Kijana vipi?
Salama kwema?
Kwema za kwako?
Eh bana. Wewe si bwana Lucas?
Yes.
Unanikumbuka mimi?
Hapana.
Wewe si mtoka Handeni kwa mzee Kamwena?
Ndio.
Na mzee Kamwena ni babako. Au nikumbuki?
Nikumbushe.
Sawa, sio tatizo. Unakumbuka mwaka 2007 katika mtihani wa kufungia shule, wewe ulikuwa mtu wa mwisho katika matokeo. Uongo kweli?
Kweli.
Unakumbuka mtu wa pili alikuwa ni nani?
Sikumbuki.
Ah, se. Aya, wewe mkumbuki Stino?
Ndio wewe?
Ndio mimi ndugu yangu. Mungu mwema. Yaani sasa hivi umebadilika, umekuwa mtu mkubwa.
Ndio.
Haki ya Mungu, dunia duara. Milima ikutani, ila binadamu tunakutana.
Sawa.
Nimefarijika sana ndugu yangu.
Nashukuru.
Mimi nipo ndo kazini kwetu hapa.
Eh bana, sasa nitakupa business card yangu. Utanitafuta. Mimi naishi hapo nyuma nyumba namba 192. Utanitafuta.
Sawa, hamna neno. Yaani sikujua kama naosha gari ya ndugu yangu kabisa.
Ah, sawa.
Mwanangu, vile vitu ulivyoandika ni sahihi au kuna vingine vinahitajika kwa kuongezewa?
Niambie mama. Ndo hakuna, ndo hivyo tu.
Ndio hivyo hivyo eh?
Mm.
Basi kesho nataka niende Kariakoo nikakufuatia hivyo vitu.
Mm.
Kesho kutwa ndo uende shule, maana nilitegemea kesho ndo utaenda shule, lakini nimefocus kutafuta hela.
Mm. Mm.
Nahisi kesho ndo nitaenda Kariakoo. Mwanangu, nakwambia nimehangaika kuipata hii hela. Ukasome mama, ukasome. Maisha yenyewe magumu sasa hivi. Nimepata shida na mwenzako mpaka sasa hivi Mungu kamchukua. Uko peke yako. Wewe ndo kunistiri mimi mama yako. Ukifanya masiala, cheza cheza, ingia unapoingia, ukiyapata kuyapata, mimi utakuja kuniumiza mimi mama yako. Maana hamna mtu kimbilio la mtu mwingine yoyote, ni mimi mama yako. Mpaka yote yanatokea hayo, unataka kwenda shule, mimi nahangaika mama yako. Ulimuona mtu mwingine yoyote? Sasa ninachokuomba mwanangu, chonde chonde na uende shule.
Mm. Mm.
Unapoenda shule, kuwa na msimamo wa elimu tu peke yake. Sio mkutana na Saidi kakuongopea, mkutana na Rajabu kakuongopea. Umelipata la kulipata mama. Umelipata la kulipata mama. Mimi sio la kwangu. Umemwona mwenzako yule pale? Amepata tu matatizo yake binafsi tu mwenyewe amefariki. Mpaka sasa hivi mwanangu nasikia hadi roho inaniuma, roho inaniuma mwanangu. Nampenda sana mwanangu. Sina jinsi. Mungu naye kampenda zaidi. Ila ninachokuomba, elimu ni ufunguo wa maisha yako.
Mm.
Sio ya kwangu mimi. Ni ya kwako na familia yako. Mimi utanisaidia tu, lakini ukiwa na familia yako ndio itakusaidia zaidi. Na familia yako ya kwanza ukiwa na maisha yako. Na mimi pia mama yako usinisahau. Nakuomba mwanangu. Si umenielewa? Kwanza kanipikia ugali, njaa inaniuma, nimechoka. Kitu chochote kinaniuma. Kanisongea ugali kwanza. Maisha magumu jamani. Na watoto zetu hao tunaosomesha, sio watatuelewa. Maana sio kwa shida hii naipata mimi.
Karibu bwana Stino.
Asante brother.
Ndio. Karibu karibu.
Asante sana.
Karibu karibu. Karibu bwana Stino.
Ah, asante bro.
Nipatie kinywaji gani?
Mimi maji tu brother. Maji tu yananitosha.
Ah, basi hamna shida. Nikuletee nini?
Maji ya kunywa tu.
Ah, sawa.
Asante brother. Asante sana.
Nilikupatia namba yangu lakini hukunitafuta.
Ya, ni kweli ulinipatia namba, lakini kutokana na mazingira ya kazini pale namba iliharibika, kwa sababu niliweka kwenye vazi langu la kazi, na kama unavyojua pale tunacheza na maji, namba ile karatasi ililoa, kwa namba ikaharibika. Na kwa kuwa awali ulinipa maelekezo kufika unapoishi, basi nimefanya hivyo mpaka nimefika hapa.
Karibu sana.
Nashukuru brother, ila ndugu yangu, kwa maisha haya nayaona, kwa hakika umeshajipata.
Kujipata inabidi utoke kuzimu kwanza.
KutokaKuzimu? Sijaelewa umaanisha nini.
Muda ukifika utaelewa namaanisha nini.
Yaani kwa maisha yale ambayo ulikuwa unaishi kijijini, wewe kila siku ni mtu wa mkwide na ndoano, kuvua samaki na kuwinda ndege tu. Ah, bana, sio kufanania na haya maisha. Shuleni kwenyewe wewe ulikuwa ni mtu ambaye kwenye mitihani ni mtu wa mwisho tu, unaongoza kuwa watatu bora wa mwisho au wa kwanza kule mwishoni. Nimefarijika lakini kwa kuwa wewe ni ndugu yangu na nisio mkaaji, kwa sababu nilifika ili nipafahamu kwako na nimefarijika kwa hilo. Mimi yanipasa nielekee kazini, nitakuacha niende kazini ndugu yangu.
Lakini leo sitaweza kukutoa kwa sababu na kikao.
Sawa ndugu yangu, acha mimi nikuache nikaendelee na kazi, kwa sababu si unajua sisi wengine kula kwetu kila kitu lazima tupambane sana, lazima tupigane na maji ndipo tuweze kula. Ngoja mimi niende ndugu yangu, wewe nimefarijika kwa kuwa nimepafahamu hapa.
Hapa ndo nyumbani,
Sawa ndugu,
tafanya kama nauli.
asante sana ndugu, ubaki salama. Ngoja mimi niwahi nikapambane huko.
Asante, karibu sana.
Asante sana. Shukuru brother.
Wewe tena?
Mr. Lucas, nadhani nafahamu maagizo uliopatiwa na wakubwa, na baada ya masharti hayo inakupasa upate watu watatu kwa ajili ya kuonga kwenye chama. Alafu kingine, mbona masharti yenyewe pale kidogo tu hayo? Kumbuka umezikwa siku 30 chini ya ardhi. Hivyo basi jitahidi ufanye haraka kabla mwaka hujaisha. Nadhani umenielewa.
Sawa mkuu, lakini usi unaingia kwa kutishana hivyo.
Tusipangiane namna ya utuaji. Mimi nakutisha, naweza kuja kama ushuzi au nikatokezea ndani ya TV yako hii. Nyumba yenyewe unaishi hata jota juisi hamna. Tuna kiu sometime, sio kila siku damu tu.
Vipi?
Poa.
Sasa za nini umeosha gari moja mpaka sasa hivi?
Ndugu yangu, wewe uliniacha na gari moja niliosha. Tayari nimekwisha osha. Sasa shida nyingine ni nini?
Sasa gari moja na kati magari yapo kibao kule ya kuoshwa. Muda saa mjomba, vipi?
Mwanangu, sikia ombeni. Haya maisha tu najua.
Amefanyaje?
Kuna nyakati za mapito. Kwa unapoona wewe una enjoy kwenye haya maisha, basi usifanye fursa ya kwa nyanyasa wengine.
Mimi sikutesi, mimi nakwambia ukweli, muda. Yaani muda wote magari yote haya mshikaji, unawaza nini? Maisha ndio haya haya mjomba, usipopambana nani atakupambania wewe? Hebu amka basi ufanye kazi, acha mapepe. Muda wa kazi, kazi ni kazi mjomba. Vipi mjomba? Muda wa kazi, gari moja muda wote huu.
Karibu sana rafiki yangu.
Asante sana kaka. Nimefurahi kupafahamu. Lakini samahani ndugu yangu. Unajua wewe ni ndugu yangu wa siku nyingi sana toka kijijini na kufahamu vizuri. Hivi imewezekanaje wewe kufikia hapo au kuwa hivi? Kwa sababu unanishangaza kila ninapozidi kukuona, unanishangaza na nikikumbuka yale matukio ya kijijini au maisha yale ya nyuma. Sikutegemea kama siku inaweza kufikia hapo. Sasa ilikuwa kuwaje mpaka wewe kuwa hivyo?
Wengi wanaamini uchawi haupo, lakini uchawi upo. Wewe rafiki yangu, lazima nikwambie kweli.
Uamuzi uliochukua ni kwamba bora nifike kwako nipate msaada.
Sawa, maamuzi uliofanya ni sahihi sana, ila kajiandae, kesho nitakupeleka.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Sawa.
Asante, baki salama.
Na karibu sana.
Asante. Karibu kaka, hapa ndipo napokaa ndugu yako.
Umeridhika na maisha haya?
Hapana, kiukweli sijaridhika, lakini kutokana na hali ya maisha ambayo niko nayo sina budi kuridhia, kwa sababu bro, huwezi amini, mkono ule uende kinywani, lazima tuteseke sana, nihangaike sana, kipato changu duni sana, mpaka nipigane na maji, tuhangaike kuosha matairi ya magari ya watu mengine ambao ni mabovu kabisa, lakini mwisho wa siku unapata kitu kidogo sana ambacho hakikidhi hata mlo wako, na sijui nianzie wapi. Wewe mwenyewe unafahamu fika kijijini kwetu, wazazi wangu ndo vile wana maisha magumu sana, na ndugu zangu ndo hivyo, wakulima ambao ni wadogo mno, hawana uwezo hata kukusaidia chochote. Kwa na mimi niko hapa nipambane, niungeunge niweze hata kukidhi chochote, lakini bado hali ngumu, kama nachofanya kwa sijui nianzie wapi. Mimi mwenyewe pia nashangaa kukuona wewe ndugu yangu ambaye shuleni ulikuwa mtu wa mwisho sana, lakini huku ndo tayari umejipata. Kwa sijui ndugu yako nianzie wapi.
Sawa, ukiwa msiri nitakusaidia katika maisha yako.
Sawa, usiri sio tatizo, kwa sababu hata sasa pia ni msiri wa maisha yangu na mambo mengine.
Sawa. Hii ni nini?
Karatasi.
Angalia vizuri.
Imewezekana vipi?
Ukitoka kuzimu hela utaziona kama karatasi.
Ndio naondoka? Kwa hiyo niitumie.
Kuu, nimekuita. Yule kijana mwenzangu anataka kujiunga.
Nimefurahi kusikia hivyo, na hili swala tulifanya mapema sana, maana vijana siku hizi hawachelewi kubadilika. Hivyo basi tufanye jambo kabla mambo hayajawa mabaya. Alafu siku nyingine unapokuwa unaniita, unapokuwa unapuliza unga, Wewe unapuliza vizuri kwa sababu unaumiza kwenye macho.
Sawa.
Alafu ngoja hivi. Shauri yako, wakuwa tamaa utauponza.